Subscribe, like na comment uwe wa kwanza kupata video za Injili.
Je, Nabii Isa alayhi salatu wasalam alikufa msalabani? Ya kusema kwao kuwa sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, walakin shubiha lahum, lakini Mwenyezi Mungu anasema tuliwafananishia mtu mwingine wakamdhani ya kuwa ni Nabii Isa, kwa hiyo walimuua huyo. Baada ya kumuua huyo wakatangaza kuwa wamemuua Nabii. Tatuambia wa maandiko haya mawili, je, Yesu aliwahi kuachwa na Mungu ama Yesu hajawahi kuachwa na Mungu kama anavyosema?
Je, Yesu Kristo hakufa? Kulingana na Qur'ani inazungumza habari ya kwamba Yesu Kristo hakufa. Qur'ani 4 mstari wa 157 nitausoma hapa mbele yako. Na kwa kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mwenyezi Mungu, kumuua wala hawakumsulubu, bali walafananishwa tu, na hakika walighalifiana katika haya, wamo katika shaka nayo, wao hawana ujuzi nayo wowote, ila ni kufuata dhana tu, wala hawakumuua kwa kina. Nataka tufundishane jambo moja. Kristo kwa mujibu wa Qur'ani inasemekana kwamba wao wanafahamu kuwa Yesu Kristo hakufa, lakini katika Qur'ani yao tunaiamini Yesu Kristo anaonyeshwa kuwa alikufa, na si kwamba aliuawa na hao watu Waislamu au tunasema na watu ambao walikuwa wamepelekwa kwa ajili ya kumuua Yesu Kristo. Lakini Qur'ani takatifu ambayo wao wanaiamini inasema wazi ndiye aliyemuua Mariam. Wao wanasema waliletewa mtu mwingine na sio yule Isa ambaye tulikuwa tumeletewa, kwa maana ya kwamba ndiye ambaye anapaswa kufa, lakini akaletwa mwingine ili aweze kufa, kama jinsi ambavyo inazungumza ya kwamba kulingana na mazingira ya Yesu Kristo kwamba ulimwengu kwa kila mmoja, kwa kila nafsi ndiye alikuwa mkombozi. Sasa hawawezi kukubali kwa namna moja ama nyingine ya kuwa Yesu Kristo alikufa, kwamba alikufa. Na hivi leo sasa nitakupa ushahidi wa wazi kutoka katika Qur'ani ambayo inazungumza wazi kuwa Yesu Kristo alikufa. Ukisoma Qur'ani 8 anasema katika Kiswahili kizuri anasema Al-Anfal inasema hamkumuua nyinyi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye aliyewaua. Sikiliza, si kwamba watu hawakufa, hapana, ila walikufa, na si ninyi aliyemuua Isa bin Mariam. Kwa sababu ya kumuua ninyi hamuhusiki katika kifo cha nani? Cha Isa bin. Basi mnaposema ya kuwa Yesu Kristo hakufa, hili neno linamaanisha nini? Maanake ni kwamba Yesu Kristo bado alisema hawakumsurubu. Neno lenyewe la kwenye Qur'ani linakataa, kutoka ile Qur'ani 8:17 linakataa kwamba wapo watu waliokufa. Isa bin Mariam naye alikuwa ni mmojawapo ya mtu aliyefanyaje, aliyekufa. Kwa nini nyinyi mkatae kuwa Yesu Kristo alikufa? Qur'ani 19:33, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Sikiliza nikwambie, kama Isa bin Mariam alizungumza haya katika Allah kwenye kitabu chenu cha Qur'ani alizungumza na kuweza kusema, Allah mwenyewe alizungumza ya kwamba kuzaliwa kwangu ipo amani ndani yangu, siku ya kufa kwangu ipo amani ndani yangu, na siku pia ya kufufuliwa kwangu ipo amani. Katae ya kwamba Yesu Kristo mwenyewe, Qur'ani yenyewe mnayoiamini kuwa ni Qur'ani tukufu iliyoteremshwa yule Muhammad akaipokea kwa ajili yenu nyinyi mfuate na kuamini ya kwa yale yaliyoandikwa ndani ya kitabu. Kwa kama mnafuata yale yaliyoandikwa humo, kama huyu juu aliyekuwa anatoka anazungumza kwamba Qur'ani tukufu ndio ya kuiamini na sio maneno mengine. Kwa hivyo basi aminini ya kuwa hata Yesu Kristo alikufa. Ipo amani kwa wale ambao waliozaliwa, ipo amani kwa mtu anayekufa, na ipo amani kwa mtu atakayesema hivyo. Yesu Kristo naye ni mmoja kati ya watu ambao walizaliwa na walikufa kwa amani na wamefufuka mpaka hivi leo kwa amani. Ufunuo 1:17 inasema, basi nilipomwona tu nilianguka mbele ya miguu yake kama maiti, lakini yeye akaweka mkono wake wa kulia juu yangu akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Kiingereza kinasema I'm the first and the last. Mimi ni yeye aliye hai, nilikuwa nimekufa, lakini tazama sasa ni hai milele. Maanake nini? Kupo kuzaliwa kwa Kwake. Naye anazungumza habari ya kwamba anasema nilikufa na sasa ni hai milele na milele. Kama mtu mnasema hakufa, anasemaje yeye kwamba nilikuwa nimekufa na sasa nipo hai? Katika kuamini kunahitaji imani zaidi na fikra, kutafakari, kukaa chini utafakari. Unapokaa chini unatafakari, unajua ukweli wa Mungu jinsi ambavyo unajidhihirisha kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu, kufa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu Kristo ni udhihirisho wazi ya kuwa alikufa. Swali liko namna kama hiyo kwamba Mungu alimwacha. Iweje Mungu amwache mtu? Sikiliza nikwambie hivi. Kutoka katika ile Isaya 53 mstari wa 4 anasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa na kuteswa. Sikiliza nikwambie, Mungu ndiye aliyeweza kumtoa katika hii hali ya maisha yake ya kidunia hapa na kwenda kwa Baba. Kama unadhani ya kuwa ulikuwa unasema kwamba hakufa, hapa inasemaje? Hapa inazungumzaje? Mungu aliposema au Yesu Kristo alipozungumza habari ya kwamba Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha, hakuwa anamaanisha ya kuachwa, ila alikuwa akilia katika nafsi yake akiwa katika mateso yake, kama jinsi ambavyo kwenye maisha ya kawaida kwamba ukiwa kwenye mateso unasema haki ya Mungu kweli, hivi leo naona kama Mungu hayupo. Tunaelewana? Kama Mungu hayupo, lakini ni dhahiri kwamba Mungu hayupo? Hapana. Ni maneno ya kawaida ya uchungu wa kibinadamu uliomo ndani ya mioyo yetu, kusimulia uchungu nilionao mimi. Kwa nini uniache katika hizi tabu, katika hizi shida? Tunaelewana vizuri? Mpaka kufikia hapa, Yesu alizaliwa na amani ilikuwa juu yake kama inavyosema katika Qur'an. Alikufa kama amani inavyosema kwenye Qur'ani yenu kwamba ipo amani katika kuzaliwa, ipo amani katika kufa na ipo amani katika kufufuka. Na Yesu Kristo ni moja kati ya watu walioteswa, aliyekufa na akafufuka. Kwenye Ufunuo 1:17 anazungumza hai kabisa kwamba nalikufa na sasa ni hai milele na milele. Soma vizuri, tusome vizuri, ngoja tusome vizuri katika ile Wafilipi ambayo inazungumza kwamba Yesu ni nani. Yesu ni nani? Kwa sababu wengi mnadhani ya kwamba Yesu alikuwa ni mtu wa kawaida. Mlikuwa mnadhani kuwa Yesu alikuwa ni mtu wa kawaida. Kama ulikuwa unadhania kuwa Yesu alikuwa ni mtu wa kawaida, na sasa nakufunuliwa mambo ambayo unapaswa kuyajua kwamba Yesu alikuwa ni nani. Sikiliza, inasema hivi Wafilipi 2:6 mpaka 8, pale anaposema yeye kwa asili alikuwa sawa na Mungu, lakini hakuona kwamba kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikilia sana, bali alikubali kuacha vyote, akachukua hali ya mtumishi, akazaliwa na umbo la mwanadamu. Alipochukua umbo la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii mpaka kufa, tena kifo cha msalaba. Wewe unayesema kuwa Yesu Kristo hakufa au hakubeba ule msalaba ni nani? Umezungumza katika habari ya Mathayo, katika habari ya Yohana, katika habari ya Marko, kwamba wote wanasimulia tofauti tofauti habari za kubeba msalaba kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo aliubeba msalaba, lakini alipokelewa na Simoni wa Kirene kama jinsi ambavyo inazungumza katika Mathayo. Kwa nini? Maana yake tunazungumza nini? Yesu Kristo aliubeba msalaba wake kwa ajili ya ukombozi wangu mimi na wewe hapo Muislamu. Kama aliubeba msalaba, alikuja kupokelewa baada ya kuchoka sana, lakini mwisho wa siku, mwishoni kabisa, kupigiliwa misumari, si kana kwamba aliyepigiliwa misumari ni yule tunayemsema Simoni wa Kirene. Hapana, aliyepigiliwa msalabani, na inavyozungumza hapa ya kwamba hata mauti ikamgo, tena mauti ya msalaba, aliyepigiliwa si Simoni wa Kirene, aliyepigiliwa misumari ni Yesu Kristo wa Nazareti, na ndiye aliyekufa. Na baada ya kufa siku tatu alikuja tena akafufuka. Kwa nini? Inazungumza hata kwenu Inazungumza kwenu kwenye Qur'ani, imezungumza katika ile Qur'ani 3:55 ya kwamba ewe Isa, nitakufisha na nitakunyanyua, nitakunyakua, nitakuinua. Kufisha maana yake ni sawa na kusema kufa, nitakuua. Kama nitakuua, afu mwisho wa siku nitakufanya, nitakuinua. Katika Biblia inazungumza habari ya kwamba Yesu Kristo alikufa. Yesu Kristo alikufa, na katika kufa Yesu Kristo alifufuka. Kama alifufuka, imekuja kuzungumza kwenu ya kwamba alifishwa, lakini pia alinyakuliwa. Kama alinyakuliwa, Yesu Kristo ni nani? Kama alikuwa sawa na Mungu, Yesu Kristo ni nani? Basi tuseme mmesurubisha mwili, Yesu au Mungu hakuwepo pale. Ndivyo mseme. Sasa yule mliyemsurubisha siku zile na mnakataa kwamba hakuteswa wala hakufa wala hakufufuka, huyu ninawaambia siku hivi leo yupo hai. Mungu ninaomba awabariki sana. Tuendelee kujifunza siku kwa siku. Yesu Kristo alikufa, aliteswa na mwisho wa siku alifufuka. Ipo amani katika kufufuka, na yeye ndiye aliyeshika funguo ya uzima na kifo. Mungu akubariki sana. Subscribe na kucomment hapo chini. Mungu na akubariki sana.
Subscribe, like na comment uwe wa kwanza kupata video za Injili.